وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tukiendelea na hadith tuliyokuwa tumeanza muda uliopita, hadithi ya Ka'b bin Malik iliyoko katika Riyadhus Salihin, ambayo ni hadith nambari 21 au hadithi ya 9 katika babu at-Tauba. Katika hadithi hii tulifika sehemu ambayo Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu alipitwa na msafara wa Mtume alayhi salatu wasalam, au jeshi la Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi likawa limeondoka Madina, na yeye akawa ana azima na nia na hamu ya kujiunga na jeshi hili, lakini yakatokea yale yaliyotokea na ikawa ni uzito au haikuwezekana kwake kutoka kwa sababu ambazo yeye mwenyewe alizitaja katika hadithi hii, na tulizitaja sisi sababu hizi katika darsa iliyopita. Maneno ya mwisho anasema Ka'b bin Malik, fahamamtu an artahila faudrikahum, nikawa na hamu ya kuondoka katika msafara, kufunga msafara wangu na mimi nichukue kipando changu cha farasi, faudrikahum, niende nikawawahi Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na jeshi lake ambalo linaelekea Tabuk kwenda kupigana jihad. Wa ya laitani fa'alt, na laiti kwamba mimi ningefanya jambo hilo. Anasema maneno haya Ka'b bin Malik kwa sababu hakuwahi kutoka na kujiunga katika kikosi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walam yuqaddar dhalika li, na haikukadiriwa kwamba mimi niweze kutoka pamoja nao. Darasa iliyopita tulisimama katika tamko hili falam yuqaddar dhalika li, na tukaeleza maana ya qadar, na je qadar inatumika kwa njia gani ya usawa. Tukafafanua katika darsa iliyopita kwamba qadar mu'min au muislamu anayamini wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Na hii qadar iko aina mbili, kuna qadarun ala al masaib, kuna qadari juu ya mambo ya misiba inayomfika mwanadamu, wa qadarun ala al maaib, na kuna qadari ya mambo ambayo mwanadamu anayafanya ya madhambi na ya makosa. Kwa hivyo wanasema wanazuoni wa Kiislamu wa aqida, Muislamu hafai kujitetea na qadar juu ya maaib. Si sawa kwa Muislamu kujitetea na qadar au kutumia hoja ya qadar kwa sababu ya makosa anayoyafanya, ima liwe ni kosa la fi'lu mahdhurin au tarku ma'mur, liwe ni kosa la kufanya jambo ambalo limekatazwa au kuacha jambo ambalo limeamrishwa. Mtu ambaye haswali au hafungi au hafanyi mambo ya wajib, akija kiulizwa asema mimi hivi ndio majaliwa, haya ni majaliwa yangu. Fayahtaju bil qadar, anajitetea na qadar, na hii au kujitetea huku na qadar, hadha khata, hii ni makosa kama wanavyobainisha wanazuoni wa Kiislamu. Sawa kujitetea na qadar ni ala almasaib, katika mambo ya misiba peke yake. Kifiko na msiba, ajali, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ashayakadiria, hapo ndipo mwanadamu anaweza kujitetea na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa almuslimu yahtaju bil qadari ala almasaib la ala almaaib. Muislamu anajitetea na qadar juu ya mambo ya misiba, wala hafai kujitetea na qadari juu ya mambo ya makosa na madhambi. Hapa ndipo tuliposimama katika darasa iliyopita. Tukiendelea mbele, tunaendelea kusoma maneno ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu katika hadithi hii yake ambayo ni kisa kirefu anakieleza na anafafanua maneno haya kwa kirefu ili paka mwisho tujue tauba ya Ka'b bin Malik ilikuwa namna gani na Allah subhanahu wa ta'ala alikubali vipi. Anasema Ka'b bin Malik baada ya kusema walam yuqaddar dhalika li au falam yuqaddar dhalika li, halafu anasema fatafiqtu idha kharajtu fi an-nasi ba'da khuruji Rasulillah sallallahu alayhi wasallam Yahzununi anni la ara li uswatan illa rajulan maghmusan alayhi fi an-nifaq au rajulan mimman adhara Allah min ad-du'afa. Haya maneno ya Ka'b bin Malik. Anasema fatafiqtu idha kharajtu fi an-nas, nikawa baada ya hapo jeshi lishaondoka, Mtume alayhi salatu wasalam na sahaba zake almujahidun washakwenda, sasa amebaki yeye Madina pamoja na watu fulani. Anasema nikawa idha kharajtu fi an-nas, nikitoka kwa watu mjini Madina, yahzununi baada khuruji Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, baada kutoka Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume ashaondoka na sahaba zake. Sasa asema Ka'b bin Malik, mimi nikawa nikitoka Madina baada ya hapo, yahzununi anni la ara li uswa, ikawa sasa yanitia huzuni na majonzi na masikitiko ya kwamba sioni qudwa na sioni uswa ya watu ambao ni kama mimi, siwaone. Watu nawaona ni watu aina mbili ambao Ka'b bin Malik akawa anawaona walioko Madina katika wanaume taban. Anasema rajulan, mwanaume yote ambaye niliyemuona Madina baada ya wakati huo na baada ya kutoka Mtume alayhi salatu wasalam, ikawa mwanaume yote ninayemuona barabarani Madina, rajulan maghmusan alayhi fi nifaq. Huyu ni aina ya kwanza ya mtu ambaye namuona ni mtu ambaye ametuhumiwa kwamba ana nifaq, yani munafiq. Ndio watu ambao wakawa Ka'b bin Malik anawakuta barabarani. Hao ni mtu uswa kama yeye, mtu ambaye ni qudwa, atakuwa ana iman na rajulun fihi salah wa fihi khair la yujad. Au na watu ambao ni wanafiki ndio waliobakia nyuma, al mutakhallifin, hao wale waliobakia nyuma wakamwacha Mtume alayhi salatu wasalam ende peke yake katika jihad na sahaba zake. Almunafiqun istatharu albaqaa fi almadina, kama mnavyojua katika hali ya wanafiki walikuwa hawatoki kwenda jihad. Kwa hivyo ndio ikawa hawa ni baadhi ya watu aliowaona man Ka'b bin Malik, rajulan maghmusan alayhi fi nifaq, mnafiq. Kila anayemwona ajua huyu ni mnafiq, anayemwona fulani huyu ni minal munafiqin, ndio maana amebakia. Au rajulan, au mtu mwanamume aina nyingine ya pili anayemwona, mimman adhara Allahu min adh-dhu'afa, ni katika wale watu miongoni mwa watu walio madhaifu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa udhuru wa kutoshiriki katika jihad kwa udhuru fulani. La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghairu uli darar, wale ambao wana udhuru kama ilivyotajwa katika aya hii ya sura an-Nisa. Udhuru imma annahu sahibu ama, ana upofu au ana kilema au ana udhuru fulani ambao unakubalika katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mtu kutoshiriki katika vita vya jihad maa nabii sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno anayozungumza Ka'b bin Malik. Faida maneno haya, kwa nini anayataja Ka'b bin Malik maneno haya? Wanasema wanazuoni wa hadith, fihi, katika maneno haya muhasabatu an-nafs, kuna ndani yake faida ya Muislamu kujifanyia hisabu ya nafsi yake baada ya kosa kutokea. Sasa hili kosa lishapita katika maisha ya Ka'b bin Malik radhiallahu anhu. Sasa katika njia ya kujifanyia hisabu, muhasabatu nafs, ana yeye mwenyewe anajua kwamba sasa yuko katika hali mbaya na yuko katika hali ya makosa, kwa sababu anawaona pale ni watu wote katika wanaowaona Madina ni rajul imma munafiq wa imma shakhsun ma'dhur. Akajua Ka'b bin Malik, sasa mimi hapa nimefanya makosa makubwa, sina uswa, sina mtu kama mimi ambaye amebakia Madina namuona kwa macho yangu, ingawa walikuwa wako wengine wawili, tutakuja kuwataja baadaye katika hadithi, Ka'b bin Malik mwenyewe atawataja. Lakini katika wale aliowaona nje hakuna, aliwaona watu ambao ni uswa, walio na iman na walio na khair na salah kama yeye, hakuna. Na hii inaonyesha faida ya muhasabatu nafs. Ukikosea, ukienda kinyume na awamir Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na awamir nabii sallallahu alayhi wasallam, unajifanyia hisabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Hii ndio kaida ya Muislam.
Kama qala hadha الكلام يقال انه كلام لعلي بن ابي طالب رضي الله عنه. Muislamu anatakiwa saa zote ajifanyie hisabu kabla an tuhasabu, kabla mtafanyiwa hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah. Wazinu a'malakum, na muzipime amali zenu, ziwekeni mizan katika ziwekeni amali zenu katika mizan kabla an tuzana alaykum, kabla amali zenu hazijawekwa katika mizan. Wewe mwenyewe ziweke katika mizan amali zako, weka amali yako katika mizan. Mwisho wa siku ikifika, ulikuwa hai asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni jifanyie muhasabatu nafs. Je, iko amri yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo umeikhalifu? Iko katika wajibat yoyote ambayo hujawahi kuitekeleza? Kuna sala ambayo hujaiswali? Kuna min a'mali alkhair ambazo zimekupita? Au kuna mambo ya makosa ambayo uliyafanya kumkhalif Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Kisha tarji'u ila Allah subhanahu bil istighfari wa tauba, narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka istighfar na kutaka at-tauba. Baada ya hapa Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu anasema, walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta balagha Tabuk. Na mtume sallallahu alayhi wasallam lam yadhkurni, hakunikumbuka wala hakunitaja hatta balagha Tabuk, mpaka alipofika Tabuk. Katika njia nzima ya msafara Mtume alayhi salatu wasalam hakumkumbuka wala hakumtaja Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Na hii wanazuoni wanasema fihi iltimasu al-a'dhar lil-akharin. Katika maneno haya kuna faida ya mtu kutafuta udhuru kwa mwenzake, kwa sababu hapa watu wanashughulika na msafara katika jihad, si wakati wa kuuliza nani yuko nani hayuko. Watu katika shughuli na wako katika mambo makubwa adhim wanaokwenda kuyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hatta balagha Tabuka, mpaka alifika Mtume alayhi salatu wasalam Tabuk. Faqala, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akasema, wa huwa jalisun fil qaumi bitabuk, akiwa amekaa pamoja na sahaba zake katika Tabuk. Msafara mzima, njia nzima ulipokuwa ulitoka Madina mpaka kufika Tabuk, lam yudhkar Ka'b bin Malik, hakukumbukwa Ka'b bin Malik yuko wapi. Hakuna wakati na hakuna wasaa, watu wako katika heka heka na zahma la safari. Safari ni ngumu na ni nzito, fi harrin shadid wal masafa baida. Walipofika Tabuk, anasema Ka'b bin Malik, faqala, Mtume akasema, wa huwa jalisun fil qaumi bitabuk, akiwa amekaa pamoja na watu pale Tabuk, pamoja na sahaba zake, wamekaa pamoja katika kambi yao ya jeshi. Sasa wanasubiri vita vianze. Wakati huo wakiwa wamekaa wanajitayarisha na vita, ndipo Mtume alayhi salatu wasalam akamkumbuka Ka'b bin Malik, akasema, madha fa'ala Ka'b ibn Malik, Ka'b bin Malik imekuwaje mambo yake, amefanyaje, yuko wapi Ka'b bin Malik, yuko wapi Ka'b bin Malik? Wanasema wanazuoni fi hadha alhadith, katika hadithi hii, katika maneno haya ya hadithi, fihi au yustafadu minhu tafaqqudu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ashabi. Faida ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba alikuwa akifuatilia hali za sahaba zake, hali za masahaba zake. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifuatilia fuatilia. Wa alayhi, na kutokamana na jambo hili, yustahabbu lidaiya, inapendekeza kwa daia au mtu ambaye anafanya kazi ya da'wa, kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rajul alim sheikh yurja ilayhi fi umuri almuslimin, mtu ambaye watu wanarudi kwake katika mambo ya Waislamu. Anapokuwa pamoja na Waislamu inapendekeza an yatafaqada ahwalahum, kufuatilia fuatilia hali zao na kujua hali za almad'uwin, wale wanaoitwa hali zao ziko vipi. Hii ndio hadi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Imam mathalan, ala sabili almithal, msikitini ana watu maalum, anawajua wale maratibu wake msikitini. Sasa ikiwa kuna ratibu mmoja au wawili, akishaona kwamba zimepita swala fulani hawaoni, mina sunna wa yustahab an yasala an ahwalihim, kuuliza hali zao hao jamaa ziko vipi, fulani mbona simuoni yuko wapi, Kwa hivyo sije mtu akaja akafikiria mbona wewe wadadisi dadisi mambo ya watu, mbona wauliza uliza huyu yuko huyu hayuko. La, hadha haju nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam anawafundisha duat kufanya kazi hii, na watu leo katika majal ad-da'wa na majal ya ad-din wa nashr ar-risala wa nashr al-islam sawa sawa, na ni vizuri kwao kufuatilia na kujua hali za wale wanaowaita na kuwalingania, hususan ikiwa wanajulikana. Na hii faida yake ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwajua sahaba zake wote. Wote alikuwa akiwajua kwa sura zao na majina yao. Ndio maana katika kile kikao akiangalia namna hii, alipofanya ile mash, akiangalia katika ule mkusanyiko wa sahaba, nao ni wengi, lakini alijua kwa Ka'b bin Malik hayuko. Ndio maana akauliza madha fa'ala Ka'b bin Malik, Ka'b bin Malik yuko wapi, ilikuwaje na alitokewa na nini? Yani ليش تخلف, limadha lam yahdhur ma'ana fi hadhihi alghazwa? Ndio maana swali hili la Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo faida yake ayu alikhwa, kwa wale wanaojishughulisha na kazi ya da'wa, yustahabu an yatafaqadu ahwal almad'uwin, ni mustahab kwao kufuatilia hali za wale wanaolingania. Mathalan kama qulna ala sabili almithal al-imam mathalan anaangalia hali za mad'uwin, mbona kuna mtu fulani mimi simuoni siku hizi kwa swali na sisi, hadha fulan maridh, oh tayyib, kama ni maridh da'una au ta'alu nazuru, twendeni tukamzuru, au ana udhuru fulani au ana msiba fulani, ana mashakil fulani, ili waislamu wasimame pamoja kumsaidia na kumtatulia matatizo yake. Baada ya kuuliza swali hili Mtume alayhi salatu wasalam, madha fa'ala Ka'b ibn Malik? Qala rajulun min bani Salama, akasema, akajibu bwana mmoja katika kabila la Bani Salama, hakutaja jina lake. Na hii ndani yake kuna adab na kuna faida adhim, tutaiona baadaye. Faqala rajulun, akasema bwana mmoja, min Bani Salama, katika kabila la Bani Salama. Anamjibu Mtume alayhi salatu wasalam, na swali la Mtume, Ka'b bin Malik yuko wapi? Mbona hakuja na mbona simuone Ka'b bin Malik? Huyu bwana katika kabila la Bani Salama ajab, akajibu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba wengine wakisikia, habasahu burdahu wa nadharuhu fi itfayhi. Habasahu burdahu wa nadharuhu fi itfayhi. Huyu Ka'b bin Malik uliyemuulizia ya Rasulullah, mbona hakuja na mbona hayuko, kilichomzuia burdah. Anasema habasahu burdah ay mana'ahu min al-khuruj burdah. Burdah hapa ni fa'il marfu' alamat raf'i al-alif li'annahu muthanna. Kitu kilichomzuia Ka'b bin Malik asije pamoja na sisi ni zile burda mbili alizonazo ambazo anazivaa. Burda ni muthanna, burd ni mbili ya burd. Burd ni burda, inajulikana ni lile jiguo ambalo linavaliwa, alladhi yultahafu bih, mtu analivaa ili ajifunike nalo. Ni nguo ya mapambo, si nguo ya kujistiri kwa juu au la, ni nguo ambayo inavaliwa ya mapambo, inaitwa burda, inajulikana inaitwa burda. Wale Waarabu wanajua nguo hii au aina hii ya nguo kuivaliwa zamani na mpaka leo bado inavaliwa. Imefanana na takriban tuseme kama rida ile ambayo unaivaa kwa juu. Sema rida ni ndogo, burda inakuwa kubwa zaidi, unaivaa kwa juu namna hii, ni nguo ya mapambo. Ndio hata mara nyingi burda ile zamani ya zamani ilikuwa ikipambwa, ikiwekwa michoro, kwa sababu ni nguo ya mapambo inavaliwa kwa juu. Sasa huyu bwana akasema Ka'b bin Malik kilichomzuia asitoke ni zile burda zake mbili alizonazo ambazo anazozivaa. Wa nadharuhu fi itfaihi, na kule kujiangalia kwake katika sehemu zake mbili za ubavu. Itf ni ubavu wa mtu, katika lugha ya Kiarabu inaitwa itf, ay aljanib, janibul insan. Na hii nadharuhu fi itfaihi katika lugha ya Kiarabu ni kinaya. Waarabu wanasema nadhara fulanun ila itfaihi ay asbaha mu'jaban bi nafsihi, Ni mtu ambaye anakuwa katika hali ya kujiona na kuwa na maringo, ndio inaitwa nadhara fi itfai, yani anajiangalia katika sehemu yake ya ubavu huku na huku. Itfai ni muthanna ya itf, na itf ni ubavu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Hajj, thaniya ايش? Itfi. Thaniya itfi ma maana? Hii ni hal. Thaniya itfihi maanahu mustakbiran, ana kibri. Kwa hivyo itf ikitumika katika lugha ya Kiarabu maana yake mara nyingi ni kinaya ya kibri au kujiona na majivuno. Sasa huyu bwana akamueleza sasa Mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba kilichomzuia Ka'b bin Malik ni zile yale maguo yake mawili anayojifunika nayo na kule kujiona kwake, ijabuhu binafsihi, kwamba anajiona kwamba yeye ni mtu mkubwa au mtu fulani au ana kitu fulani, ndio maana kutoka na sisi wala hakuja. Hii jawabu hapa wa Mtume alayhi salatu wasalam. Na mtu ambaye lam yusamma fil hadith, hakutajwa jina lake katika hadith, limezuiwa jina lake, li'annahu ata bimunkarin min alqawl. Hadhihi alfaida. Faqala Muadh ibn Jabal, baada kusema maneno haya huyu bwana katika kabila la Bani Salama, Muadh bin Jabal yuko hapo pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam aliyoko hapo, na maneno haya aliyasikia. Qala, akasema Muadh bin Jabal. Kwa hivyo sikizeni sasa jawabu ya Muadh bin Jabal baada ya kusikia maneno au jawabu ya huyu mtu katika kabila la Bani Salama. Hakutajwa sababu amestiriwa. Na kwa sababu ya nini amestiriwa? Sababu alisema maneno ambayo Muadh bin Jabal atawapa majibu yake ni maneno gani. Akasema bi'sa ma qulta, bi'sa ma qult, ni ubaya ulioje hayo maneno uliyosema, ni hatari iliyoje hayo maneno uliyoyatamka, na ni makosa makubwa haya maneno uliyosema. Aambiwa sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam fi hadrati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume yuko hapo, ashasikia jawabu ya huyu, sasa anasikia maneno ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah. Akamjibu yule bwana amwambia bi'sa ma qulta, ni makosa yaliyoje na ni ubaya ulioje haya maneno uliyosema. Wallahi, anaapa Muadh bin Jabal, wallahi ya Rasul Allah, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma alimna minhu illa khaira, hatujui sisi kuhusu Muadh bin Jabal, kuhusu Ka'b bin Malik illa khaira, isipokuwa khairi. Tunajua kwamba Ka'b bin Malik ni mtu wa khairi, ni mtu wa iman, ni mtu wa salah, ni mtu wa tuqa. طيب لماذا لم يحضر في الغزوه؟ Hatujui. Lakini tunajua kwa Ka'b bin Malik ni mtu wa khairi na ni mtu mzuri, min ahli ad-din, min ahli salah, min ahli al-iman. Hiyo sisi tunajua. Hii jawabu ya Muadh bin Jabal. Kuna faida ngapi katika maneno haya ayuha al-ikhwa? Faida ya kwanza, bayanu khuturati isaati adh-dhann bil muslim wa ilqa'i tuhami alayhi, kuonesha hatari ya suu dhann juu ya Muislamu, kumdhania vibaya Muislamu mwenzio. Hii ndio hatari yake, suu adh-dhann, kumdhania vibaya Muislamu mwenzio, akhika almuslim, ukaanza kumdhania vibaya kama maneno aliyotamka huyu rajulun min Bani Salama. Hii ni hatari kubwa, na hili ni kosa ambalo Muislamu hafai kuingia katika kosa sampuli hii. Ukishajua akhlaq za Muslim na ukishajua hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam na muongozo wa Uislamu na Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, Muislamu haingii katika kosa sampuli hii la isaatu adh-dhann, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran Min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Baadhi ya dhana ni madhambi. Muislamu hafai kudhania dhania muislamu mwenziwe kwa makosa. Isaatu dhann, su'u dhann na ilqa'u tuham, na kurusha tuhma za batil kwa muislamu mwenzio, kwa ndugu yako muislamu, awe mume au awe mke, awe mkubwa awe mdogo. La yajuz wala yanbaghi, yuhram ala almu'min an yulqi tuhmatan batilatan ala akhihi almuslim. Haram kwa muislamu, ithm wa baghi kwa muislamu kumrushia tuhma ya batil muislamu mwenziwe akijua kwamba hii ni tuhma ya batil. Anajuaje kwamba hii ni tuhma ya batil? Li'annaha ala ghairi bayina, kwa sababu tuhma hilo huwa halina bayana wala halina ushahidi wala dalili. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala akayaita katika Qur'ani ni udhia, na akasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Hii aya katika sura An-Nur inayozungumzia mambo ya kudhania Waislamu mambo ya batil na mambo ya makosa na mambo ya haram, na vile vile kuwarushia Waislamu wenzio au Muislamu mwenzio kumrushia tuhma ya batil na tuhma ya urongo, kutuhumiana. Na leo haya mambo yameenea katika mujtamaat alislamia na yameenea katika muamala wa Waislamu na Waislamu wenzio. Imeenea maneno haya, na sote sisi tunajua maneno haya hatari yake ni kiasi gani, na kwamba Waislamu wanayafanya kila leo, hata limekuwa ni kama jambo la kawaida. Ndio maana mwanachuoni anasema Al-Allama Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi anasema fi tafsiri, wa kam asha'a an-nasu 'ani an-nasi. Sikiza maneno haya Sheikh As-Sa'di rahimahullah, anasema wa kam asha'a an-nasu 'ani an-nasi umuran la haqa'iqa laha bilkulliyah, na ni mangapi ambayo yameenezwa na watu kuhusu watu wengine, mangapi? Yani mengi. Hii kam litakthir, na ni mengi na mengi katika mambo ambayo watu wameyaeneza na kuyasambaza ani nasi, kuhusu watu wengine, umuran, mambo ambayo la haqa'iqa laha bilkulliya, hayana ukweli wowote ndani yake kabisa, hayana ukweli. Lakini ni mangapi ambayo leo watu wanayazagaa, wanayasambaza na wanayaeneza. Na siku hizi imekuwa tena ni sahali zaidi na ni hatari zaidi kuliko hata zamani, siku ambayo maneno haya yalikuwa yakizungumzwa na yaliteremka kwa Mtume alayhi salatu wasalam na waumini. Leo imekuwa ni hatari zaidi. Limadha? Bisababi wujudi wasaili at-tawasuli wal-i'lam, kwa sababu ya kupatikaniwa leo vifaa na vyombo vya kueneza maneno haya na habari hizi. Ndipo unaposikia tamko leo au neno leo hapa limetokea, chini ya dakika 2 au 3 limefika nusu ya pili ya ulimwengu, au limefika mashariki ya ulimwengu au magharibi ya ulimwengu, chini ya dakika 2, sababu nashr wasail al-i'lam. Kwa hivyo anasema al-Allama Sa'di rahimahullah, wa kam asha'a an-nasu 'an an-nasi umuran la haqa'iqa laha bilkulliyah au laha ba'd al-haqa'iq, au yaweza kuwa hayo maneno yaliyoenezwa yanayo sehemu fulani ya ukweli, ima yawe hayana ukweli kabisa, ni maneno ya batil na tuhma batila la haqiqa laha, wahmia, tuhma ambayo imetengenezwa. Watu wanatengeneza tuhma, watu wanatengeneza leo tuham kama vile watu wanavyotengeneza sinema na movie, ikatengenezwa ikapangwa ikapangwa ikapangwa, ikawa ina introduction na ina the end, mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, akafanya hivi, ikaja hivi, ikaja hivi, ikaja hivi mpaka mwisho. Unayo habari hiyo? Sina. Basi nakujulisha. Au laha haqa'iq, au laha ba'd al-haqa'iq, Au tuhuma hizo ni tuhuma pengine inayo ukweli fulani ndani yake au sehemu fulani ya ukweli ndani yake. Fanummiyat bilkadhibi wazur, ukweli ulioko hapo ndani ni ukweli kidogo, lakini baada ya hapo ukaja huo ukweli ulio kidogo ukakuzwa na ukakua ukawa ni jambo kubwa ambalo sehemu kubwa iliyobakia yote ni kadhib wa zur, yote ni urongo. Hususan, na jambo hili linatokea au linapita hususan mimman urifu bi'adami almubalati bin-naql. Jambo hili hususan linatokea kutoka kwa watu ambao wanajulikana kwamba watu hawa hawajali yale maneno wanayoyapitisha na maneno wanayoyasambaza na maneno wanayoyanukulu kutoka hapa kwenda kule. La yubali. Limadha la yubali? Li'annahu la yatathabbatu an masdari al-khabar, kwa sababu hathubutishi masdar na asli ya maneno haya ukweli wake ni ukweli kiasi fulani. Kiasi gani? Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in ايش fatabayyanu, wa fi riwaya qira'a fatathabbatu. Takeni ithbat, takeni ukweli, takeni bayana juu ya habari ambazo zinawajieni kutoka kwa watu mafasiq. Uliza ukweli, maneno haya ukweli wake ni upi? Asli ya maneno haya, masdaru hadha alkalam ni yapi? Nipe ithbat, nipe bayana, nipe burhan, nipe dalil. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Anasema Sa'd rahimahullah, au laha ba'd alhaqa'iqi fanumiyat bilkadhib wazur, khususan mimman urifu bi'adami almubalati bin-naqli au mimman urifa minhum alhawa, au kutoka kwa wale watu ambao wanajulikana kwa hawa ya nafsi. Akizungumza yeye azungumza kwa hawa ya nafsi yake, hana haja ya kufuatilia habari hii imetoka wapi au imetoka wapi. Ana hawa ya nafsi yake anayozungumza nayo, au hawa hiyo ya nafsi yake ndiyo inayompelekea kuyanena yale anayoyanena, ndiyo maana akawa anarusha tuham batila linnas min ghairi an yubali, bila ya kujali. Hii ni faida ya kwanza ayu ikhwa, ambayo inatusimamisha katika kisimamo hichi ambacho tumesimama ndani yake katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, maneno haya tuliyosoma ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Faida ya pili ya maneno haya, bayanu khuturati alghiba. Vile vile inabainisha hatari ya ghiba, na mnajua maneno haya kwa kirefu, tushawahi kuyazungumza hapa juu ya member hii ayu alikhwa, na katika member zingine mshayasikia maneno haya kwa wingi, si mageni kwenu maneno ya ghiba. Ghiba ni usabasi na ni kusengenya. An yudhkar almuslim bisu fi ghiyabihi, muislamu kutajwa kwa ubaya akiwa hayuko. Hii ndio maana ya ghiba. Ghiba an tadhkura akhaka bima yakrah, ni kumtaja muislamu mwenzio kwa jambo ambalo halipendi na yeye hayuko. Maneno haya mnajua kwa kirefu, hakuna haja ya kuzungumza au kuchukua wasaa zaidi juu ya nukta hii, kwa sababu maneno kuhusu ghiba ayu alikhwa tunayajua kwa undani na kwa urefu kabisa. Hapa tushawahi kuyazungumza katika darasa nyingi hapa juu ya member hii, kuanzia kitabu cha 40 an-Nawawiyya. Hadithi kule zimekuja nyingi zinazotahadharisha Muislamu juu ya ghiba, na katika kitabu hichi Riyadhus Salihin vile vile zitakuja hadithi zingine kuhusu ghiba na kusengenya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Tatu, faida leo katika hadithi hii ayu ikhwa, bayanu muna katika hadithi hii bayanu darurati adh-dhabbi an 'irdi al-muslim, bayanu darurat adh-dhabb an 'irdi al-muslim, kuonesha dharura ya Muislamu kusimama kutetea heshima ya Muislamu mwingine. Siku utakaposikia heshima ya Muislamu mwenzio imevunjwa, imeharibiwa, Muislamu amevunjwa heshima yake, Au anaharibiwa heshima yake na jina lake, yambaghi lilmuslim, inampasa muislamu yule anayesikia maneno haya asimame, wayarud hadha alkalam, arudishe maneno haya. Hadha wajib, hii ni wajib juu ya muislamu. Wajibu wake tunaotoa katika haya maneno aliyozungumza Muadh bin Jabal na hii hatua aliyochukua Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu aliporudisha maneno ya huyu mtu min Bani Salama, faradda alayhi hadhihi at-tuhma al-batila wa radda alayhi hadha al-kalam al-khati, faqala bi'sa ma qult. Kwa hivyo kwanza akayabatilisha yale maneno aliyosema, aliyabatilisha yale maneno aliyosema na kuonesha kwamba maneno haya ni maneno ya makosa. Pili, akamsafisha Ka'b bin Malik, akasema wallahi ma na'lamu minhu illa khair, hatujui sisi kuhusu Ka'b bin Malik isipokuwa kwamba ni khairi peke yake. La na'lam minhu illa madha illa alkhair. Hadhi tasfiya. Na hii ndani yake kuna nini? Kuna husnu dhann bil muslim, kumdhania muislamu wema na kumdhania muislamu uzuri. Wa hadha huwa al-aslu fi al-muslim. Asli katika muislamu ni kwamba wamdhania vizuri na wamdhania vyema. Asli katika muislamu sio kumdhania vibaya, mpaka kusimame ushahidi unaothibitisha kwamba yeye ni mwema ndio awe mwema. Min aina laka hadha al-kalam? Hadha kalam juhala ashabu al-jahl wasakhafa. Haya maneno ya watu wa ujinga ambao hawana ilmu. Kwa sababu kaida ya Uislamu, principle ya Uislamu, anna almuslim al-aslu fihi an yudhanna fihi alkhair. Asli ya Muislamu ni kwamba umdhanie khair mpaka itokee bayana na ushahidi na ithbat kwamba kuna kosa fulani amelifanya kwa ushahidi, ndipo sasa utaanza kumdhania jambo, kumbe huyu fulani amefanya jambo hili. Na hata kwamba hata ikiwa kumesimama ushahidi na bayana na ithbat, kwanza kabla hujafikia katika daraja ya kumdhania batil na kumdhania makosa na kumdhania ubaya, kwanza tafuta udhuru. Je, kuna udhuru fulani? Je, kuna tafsiri fulani ya jambo hili? Je, kuna maneno fulani katika hili, imekwaje imetokea hivi? Kabla hujafika katika conclusion, natija. Huu ndio Uislamu. Shi'na am abaina, tukitaka tusitake, Uislamu ndio huu. Wachana na hawa za watu, wachana na mambo ya batil, wachana na fikra vile watu wanavyodhania kwamba Uislamu ndivyo wanavyofikiria. Wachana na maneno hayo. Uislamu ndio huu ambao tunausoma katika Qur'an na manhaj ya Mtume alayhi salatu wasalam wa sahabatihi alkiram. Uislamu mwingine hakuna, ndio huu peke yake. Waman za'ama ghayra dhalik fa alayhi dalil, anayedai maneno kinyume na haya alete dalili, na hakuna dalili. Dalili imesimama ya kwamba asli katika Muislamu ni kwamba ni mtu wa khairi. Asli katika Muislamu ni kwamba ni mtu wa salah, ni mtu wa khairi. Fala tadhun bil muslim illa khaira. Siku yoyote shaytani asija akakuangusha ukamdhania Muislamu mwenzio jambo la ubaya na jambo la shari. Mahma kan, asli katika Muislamu annahu sahib sunna, kwamba ni mtu wa sunna, mpaka isimame dalil na isimame ithbat kwamba hadha sahibu bid'a, huyu ni mubtadi'. Ndio hapo sasa utaanza kuzungumza maneno ya bid'a, kuanza kuzungumza sasa kwamba huyu kumbe huyu ni mtu mubtadi'. Kaifa nataamal bihadha almubtadi'? Nanzur hal huwa da'iyatun ila bid'atihi am huwa muttabi'. Je, ni da'iya katika bid'a au ni katika wale wafuasi, la lahu wala alayhi, hajui mbele wala nyuma, yafuata tu mkondo yuenda. Fakaifa nataamal? Unavyotaamal na da'iya ila albid'a, yule mtu anayelingania katika bid'a, sivyo unavyotaamal na mtu ambaye ni mfuasi jahil. Hadha farq min hadha, hadha ghair hadha. Wanaojua usulu din na usulu da'wa wanafahamu maneno haya maana yake ni nini. Kwa hivyo ayu alikhwa, somo ambalo tunapewa hapa na sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam huwa dhabbu an irdhi akhika almuslim, ni muislamu kusimama kuitetea Haki na heshima na jina la Muislamu mwenziwe. Thabata عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في جامعه وقال حديث حسن بإسناد صحيح صححه الشيخ الألباني في الجامع الصغير عن أبي الدرداء رضي الله عنه. Sikizeni hadithi hii ya Mtume عليه الصلاة والسلام kutoka kwa Abu Darda. الحديث رواه الإمام أحمد في المسند ورواه الإمام الترمذي في الجامع بإسناد حسن. إمام الترمذي anasema هذا حديث حسن وإسناده صحيح. قال عليه الصلاة والسلام: من ذب عن عرض أخيه المسلم, yule ambaye atakayesimama kuitetea heshima ya Muislamu mwenziwe, ndugu yake Muislamu, jina la ndugu yake Muislamu limeharibiwa, akasimama akalitetea jina hilo, akasafisha tuhuma hiyo ya batil, akaondoa na akarudisha maneno hayo ambayo sio ya sawa wala sio ya kweli. Ba'ada Allahu wajhahu 'anil nar. Fi riwaya ab'ada Allahu wajhahu 'anil nar, Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah ataweka mbali sura yake na moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala jazaan wifaqa, malipo yake huyu mtu siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataweka sura yake mbali na moto wa jahannam. Ba'ada Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala ataiweka sura yake mbali na moto wa jahannam. Hii ndio fadhila ya Muislamu anaposimama kutetea jina na heshima ya Muislamu mwenziwe. Ndugu yako Muislamu, ndugu yako Muislamu, akhuka fil iman, ndugu yako katika iman. Umekaa pahali maskani, watu wazungumza, mara ukasikia watu badau yaghtabuna, jamaa wamekaa, mara ghafla washaanza kuchukua nyama yake, wanaanza kuila nyama ya mfu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wewe ukisikia maneno yale una khiari mbili. Khiari ya kwanza ni khiari ambayo ni muakkad, wa fi baadhi al-aqwal si khiari, ni wajib, an tadhubba an irdhi akhik. Pale ulipokaa unasimama unatetea irdhi ya Muislamu mwenzio, hata kama yale maneno huyajui, unasema la ya ikhwan, la nadhunnu fi hadha illa khaira, la na'lamu min hadha wala na'lamu an hadha illa khaira. Huyo hatujui sisi isipokuwa kwamba ni mtu wa khair. Sisi tumjua ni mtu yuwasali, ni mtu mwema, ni mtu ambaye dhahiri yake ni khairi na dhahiri yake ni salah. Tusimzungumze kwa vibaya, hatuna bayani, hatuna ushahidi. Au uondoke pale katika majlis hiyo, sikae. Waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha au yustahza'u fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin innakum idhan mithluhum. Katika kikao ambacho anakufurishwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kikao ambacho watu wanafanya istihza na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile katika mfumo huu, katika kikao ambacho waislamu wanasengenyana na watu wanazungumza maneno ya batil na maneno ya lahu na maneno ya ufisadi na maneno mabaya ya shari, la yanbaghi lilmuslim an yajlisa fi hadha almajlis. Hafai muislamu kukaa katika vikao kama hivi, unasimama na kwenda zako. Kwa hivyo ya ikhwa, maneno haya ni mazito, ni maneno muhimu. Tunafundishwa maneno haya kupitia kwa mafunzo kama haya ya Mtume alayhi salatu wasalam na sahaba zake. Muadh ibn Jabal akasimama akatetea irdhi na akatetea heshima na jina na sumha ya ndugu yake Muislamu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu wa ardhah wa an sahabati ajma'in, wote radhiyallahu anhum wa radu anhu. Akamwambia ma alimna min Ka'b illa khaira. Anasema Ka'b bin Malik baada ya hapa, tushapata haya mafunzo manne tumeyataja, mafunzo manne tumeyataja, nadhani umeyasikia kwa makini ayu alikhwa.
Bayanu khuturat isaati dhann wa ilqa'i tuham lilmuslim. ثانيا بيان خطورة الغيبة. ثالثا الذب عن عرض أخيك المسلم. رابعا حسن الظن بالمسلمين. Mafunzo manne yako katika sentence hii moja tu ya kusema bi'sa ma qulta wallahi ya rasulullah ma alimna minhu illa khaira. Tena kwa kiapo, taakid, qasam, yahlif billahi Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, ili maneno haya ayatilie mkazo. Baada ya hapa na baada ya huu mdahalo na hii niqash iliyopita baina ya hawa sahaba wawili wa Mtume alayhi salatu wasalam, anasema Ka'b bin Malik, fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanyamaza kimya, hakuongeza neno, sakat. Ma maana hadha sukut wa ma maana sukut an-nabii sallallahu alayhi wasallam? Wanazuoni wanasema kunyamaza huku kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam muna ndani yake faida mbili. Faida ya kwanza, iqraruhu likalami Muadh bin Jabal. Kunyamaza kwake kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni iqrar kwamba haya aliyoyasema Muadh bin Jabal ni maneno ya sawa na ni maneno ya kweli na maneno ya haki. Sababu lao angekuwa ni maneno ya makosa vile vile aliyosema Muadh bin Jabal, Mtume angalimrekebisha. Na nini mnajua katika usul al-fiqh, mnajua vile vile katika hadith kwamba maana ya neno hadith huwa ma usnida ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au ma udhifa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqrir. Yani ايش معنى تقرير؟ يعني اقرار. Iqrar ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kule Mtume anaponyamaza juu ya jambo ambalo lafanywa mbele yake au limesemwa mbele yake. Sababu ikiwa ni la kosa, Mtume alayhi salatu hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza, atarekebisha. Hawezi kunyamaza kabisa. Aisha radhiallahu anha siku moja alipomzungumza mmoja wa wakeze wa Mtume alayhi salatu wasalam kwa ishara peke yake, fa asharat ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kadha, Aisha akatoa ishara tu juu ya mmoja wa wakeze wa Mtume alayhi salatu wasalam, fi baadhi riwayat annaha Sauda, alitoa ishara ya kwamba ni mfupi, hakadha, kwa ishara tu kwamba ni mfupi. Alikuwa mzungumzia Mtume alayhi salatu wasalam kuhusu moja katika wakeze, akamwambia wakusudia huyo fulani ambaye yuko hivi, akatoa ishara kwamba ni mfupi. Je, ni yule ambaye ni mfupi? Yani anakusudia moja katika wakeze wa Mtume alayhi salatu wasalam. Hal sakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Alinyamaza? Lam yaskut, lam yaskut salawatullahi wa salamu alayhi. Qal ya Aisha, akamwambia Aisha maneno haya, aambiwa ahabbu an-nasi ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man ahabbu an-nasi ilayk? Qala Aisha. Aambiwa kipenzi chake Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini kunapokuja katika masala ya iqamatul haqq, kunapokuja katika masala ya bayanul haqqi min al-batil, kunapokuja katika masala ya kurekebisha jambo ambalo silo la sawa, hakuna mapenzi. Mapenzi naweka kando, bali hii ni alama ya kwamba ni alama ya mapenzi, ni ushahidi kamili kwamba yule unayemwambia maneno haya unapomrekebisha ndipo unapompenda. Sababu mapenzi ni kumtakia yule unayempenda, kumtakia khair, sio kunyamaza na jambo la batil na jambo la makosa halafu katika nafsi yako wadhani kwamba mimi huyu nampenda, nikimwambia ataudhika, na katika kuudhika itakuwa ni kuharibu yale mapenzi. La, kalla. Mtume alayhi salatu wasalam qala li Aisha, ya Aisha laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Umezungumza tamko, neno moja ambalo lau lingalichanganywa na maji ya bahari lingechanganyika na maji ya bahari. Yani hilo neno lao lingekuwa rangi yake ni Rangi ya nyekundu, halafu likawekwa katika maji ya bahari, bahari nzima ingelibadilika ikawa nyekundu kwa hilo neno ambalo umelizungumza. Neno moja. Na Aisha hakuzungumza, alitoa ishara, kwa sababu ishara hii katika usul fiqh uqimat maqama al-kalam, imesimama katika maqam ya kuzungumza. Ishara katika usul fiqh wakati mwingine inachukua hukumu ya nini? Inachukua hukumu ya maneno. Mtu akija kwako akikuuliza nimpige nani, yeye ana bakora, nimpige nani, ukifanya hivi, yeye akimpiga na wewe unashiriki katika dhambi la nini? Dhambi la kupiga. Pamoja na kwamba hukuzungumza, ulitoa ishara. Lianna al-ishara tuqam maqama madha? Maqama al-qawl. Katika hali fulani za usul fiqh, si wakati wake leo kuzibainisha hali hizi. Huyo Mtume alayhi salatu wasalam hanyamazi wakati kosa linapofanyika. Hapa kunyamaza kwake ni iqrar ya kwamba haya maneno aliyozungumza Muadh ibn Jabal ni maneno ya haki na maneno ya batil na maneno ya sawa. Kwanza Muadh ibn Jabal alizungumza maneno mawili. Neno la kwanza ni kubatilisha na kuonesha kwamba maneno aliyozungumza huyu rajul sahabi min Bani Salama ni maneno ya makosa, na hilo Mtume alayhi salatu wasalam alitiatik iqrar, nyamaza kimya. Na Muadh ibn Jabal alisema bi'sa ma qult. Kwa hivyo Mtume alikiri kwamba hii ni bi'sa ma qult, kwa sababu huyu bana alisengenya na alizungumza maneno ambayo sio ya sawa, na aliingia katika isaatu dhann bi akhihi almuslim. Pili, Muadh ibn Jabal alizungumza maneno mazuri, husnu dhann bil muslim, alimdhania muislamu mwenziwe khairi na jambo zuri la sawa, pamoja na kama Muadh bin Jabal hajui sababu gani Ka'b bin Malik alibaki Madina, hajui. Jambo analojua Muadh bin Jabal ni kwamba Ka'b bin Malik laysa min almunafiqin albatta, hayumo kamwe kabisa Ka'b bin Malik min almunafiqin, walam yakun yawman min alayam fihi nifaq. Hiyo ndio analojua Muadh bin Jabal, ndio maana akamtetea, na Mtume alayhi salatu wasalam akayapitisha maneno haya na akayakiri. Dalil ya kuyakiri Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya sukutu nabii sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja nafikiri ikhwan. Faida ya pili ya kunyamaza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema wanazuoni hasman limadati aljidal, ni kufunga mlango wa mijadala. Mtume alikuwa hapendi mijadala na watu kuzozana, huyu asema hivi na huyu ajibu, halafu huyu aseme hivi, huyu amjibu, halafu huyu aseme hivi, huyu amtolee radi na huyu afanye hivi, kisha huyu afanye radi. Kuna watu wengine hii ndio field yao kabisa, wanayaonea raha kabisa maneno haya. Lakini lam yakun hadha min manhaj an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salam maneno haya alikuwa hayapendi, sababu hayapeleki waislamu mbele. Nani leo anaweza kusimama akasema maneno haya yapeleka waislamu mbele? Maneno haya ndiyo maneno ambayo yanapeleka Uislamu na yanawapeleka Waislamu wenyewe mbele, yatakaddamun kwa kufanya maneno kama haya. Huyu aseme hivi, alafu huyu amjibu, alafu huyu aseme hivi na huyu amjibu na huyu. Kisha kuna watu ambao wako pale katikati, ni watu ambao maneno kama haya wanayafanyia hafla. Achukue maneno hapa, alafu ampelekee yule ndugu yake Muislamu. Mwambie umesikia yule amesema nini? Amesema hivi. Haya mjibu. Na yule kisha yule achukua ile majibu ampelekee. Wewe umesikia majibu, maneno yako haya yamejibiwa. Haya na wewe jibu. Unayo majibu? Nayo, ajibu. Achukua ya majibu ampelekee. Haya majibu yaliyotolewa, yaliyotoa yalijibiwa. Unayo majibu mengine? Nayo, ajibu. Achukue. Haki. Wewe nadhhab ya ikhwan? Aina nadhhabu bihadha? Kwa mambo kama haya tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Waislamu leo wana mashakil kiasi gani katika maisha yao? Wana mambo makubwa kiasi gani katika maisha yao? Mambo ya usul, mambo mazito, mambo ya aqida, mambo makubwa yanawakabili Waislamu leo. Si siasa, si biashara, si mambo ya ijtimaia, si mambo ya aqida, si mambo ya nini, makubwa mengi. Kwa hivyo unashangaa Waislamu wanapata wapi wakati wa muhatarat, Wanatoa wapi wakati huo? Wakati muda huo unaopitishwa katika mambo kama hayo ulikuwa utumiwe fima fihi nafa wa baraka lilmuslimin, katika mambo ambayo yana manufaa makubwa na baraka kwa Waislamu. Njoo kwa Waislamu ukae katika kijiji, katika mji, katika mtaa, Waislamu wa mtaa huu tuna shida gani? Shida ya kwanza tulionayo ni madawa ya mihadarati na ya ulevya, madawa ya kulevya. Madawa haya ya kulevya tutayaondoa vipi? Wanaoyatumia ni ndugu zetu katika Uislamu. Kaifa nuzilu hadha almunkar? Kaifa nuzil hadha alfasad? Madai, maduat wakae, mashaikh wakae, tubalwar hadhihi alafkar, tudar hadhihi النقاشات بين المسلمين، لكن لا يضيعون اوقاتهم في المهاترات kama vile inavyotokea leo katika sehemu na baadhi ya sehemu ambazo zinajulikana. Kwa hiyo alikhwa, hii ni kuonesha kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kana la yuhibbu hadha. Ndio maana alinyamaza kufunga kabisa mlango huu. Hakuna wakati wa mijadala, wakati wa nini, wakati hakuna. Ukishabainisha haki kwisha, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ukishabainisha haki, sasa ni yule aliyesikia ile haki, angalia utafuata au hufuati, hiyo ni shauri yako. Wa qul al-haqq wa qul al-haqq min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Hii si takhir. Baadhi ya watu wasiojua elimu ya tafsir wanadhani hii aya ni ya takhir, ni ya kumkhiarisha mwanadamu, anayetaka kufuru, anayetaka aamini, kuna khiari. Hakuna maneno kama haya. Hii ni tahdid. Hii aya maana yake ni tahdid. Anayetaka amini na anayetaka kufuru, na yule atakayekufuru atakuta chamchama kuni mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake maneno haya. Si kwamba kuna uhuru kama wanavyosema baadhi ya watu, kuna the right of nini na nini, wala wanazungumza mambo ya haki za binadamu. Wanatumia haki aya kama hii pahali ambapo sipo kuyatetea yale maneno ya batil wanayozungumzia. Wakwambia angalia Qur'ani yenyewe yazungumza freedom of worship. Iko wapi freedom of worship? Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Ayuha aljahil. Hii si takhir. Hadha tahdid min Allah azza wa jalla. Huna khiyar. Ni lazima uamini, na ukikufuru utakwenda kukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo ni mazito. Tutaendelea baada al-adhan. Baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kunyamaza, na kunyamaza kwake tumefahamu nini maana yake baada ya huu mjadala au hii niqash au hii hiwar iliyopita na iliyotokea baina hawa sahaba wawili Mtume alayhi salatu wasalam. Mmoja ni rajul min Bani Salama na wa pili ni Muadh bin Jabal. Anaendelea kusema Ka'b bin Malik radhiallahu anhu katika hadithi yake akitoa hikaya ya yale yaliyojiri na yaliyotokea yote katika mambo yake ya tauba. Anasema fabainama huwa kadhalik, Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa sasa amekaa wakati huo baada ya kunyamaza kidogo hivi, akawa amekaa punde si punde, idh jaahu rajulun mubidan yazulu fi sarab, akitahamaka Mtume akiangalia akuta kuna mtu yuaja ambaye ni mubidan ay labisan albayad, amevaa nguo nyeupe. Kwa mbali Mtume akaanza kumuona. Yazulu fi sarab, mtu mwenyewe kwa kuwa yuko mbali na lile ni jangwa ambalo liko moja kwa moja limetandazika, na kawaida ya jangwa unapoangalia masafa ya mbali utaona kuna sehemu ambayo kama ambaye kuna maji, kama ambaye kuna maji. Hata wale madereva wanaopeleka katika barabara, kukiwa kuna barabara ambayo iko straight moja kwa moja, na kukiwa wakati wa kiangazi, wakati wa jua, kwa mbali unaona kama ambaye kuna Kuna maji. Yale maji yanaitwa ايش? Sarab katika lugha ya Kiarabu. Ile inaitwa sarab. Imetajwa katika surat madha? An-Nur, au kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an. Ni kama sarab ambayo iko katika pahali kwenye jangwa, yule aliye na kiu anayadhania kwamba ni maji, anayakimbilia. Hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a, akifika kila akisongea namna hii aona haiko, imesongea mbele, kila akija aona hakuna maji, ni sarab. Sasa kinachokupelekea kwamba wewe unadhani kwamba ni maji ni ile inikas ashi'ati shams ala wajhi al-ardh, ndio inapelekea kwamba unaona kama ambaye ni maji lakini si maji. Sasa huyu bwana ambaye alikuwa akitokezea kwa mbali alikuwa mubidan, amevaa nguo nyeupe, yazulu fi sarab, akawa iwaja na iwapotea katika sarab, mara iwaja mara iwapotea, kwa sababu ile reflection ya maji ikawa inampoteza. Mtume alayhi salatu wasalam akasema kumwambia yule bwana, masahaba wakisikia, akasema kun aba Khaythama, kuwa ewe unaikuja kuwa ni Abu Khaythama. Fa idha huwa, alipokaribia, tukianza sisi, Mtume akisema maneno haya sisi hatumuoni, maana ni mtu ambaye bado yuko mbali, haonekani vizuri, na yazulu fi madha, yazulu fi sarab, ile sarab ikawa inamficha, hatumuoni kwa uwazi na hatumuoni kwa vizuri tuweze kujua huyu ni nani hasa. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam akamtambua, akasema kun aba Khaythama, kuwa ewe unaikuja ni Abu Khaythama. Fa idha huwa, tukitahamaka akitokezea hivi, akipokuwa alipofika karibu, tukiangalia fa idha huwa Abu Khaythama, kumbe ni kweli alikuwa ni Abu Khaythama. Asema Ka'b bin Malik alipofika karibu akawa ni Abu Khaythama kweli. Abu Khaythama ni yupi? Sasa tumjue Abu Khaythama. Sasa Ka'b bin Malik anatupa maelezo Abu Khaythama man huwa. Anasema alladhi tasaddaqa bi sa'in min tamrin. Huyu Abu Khaythama ndio yule bwana ambaye siku zile Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa ameitisha sadaqa, anakusanya sadaqa, watu walete sadaqa zao ili Mtume alayhi salatu wasalam atayarishe kikosi cha vita. Sasa anakusanya sadaqat, anakusanya mali, kwa sababu hali ilikuwa ni hali duni ya shida. Sasa sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam kila aliyekuwa nacho akawa akileta, nyingi iwaleta na alikuwa na kidogo iwaleta. Abu Khaythama akawa ni miongoni mwa wale waliokuwa na kidogo, akaja mpaka mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, fatasaddaqa bisa'in min tamr, akaleta saa moja, pishi moja ya tende, moja tu ya tende kidogo. Wakati watu wanaleta magunia, watu wanaleta mali nyingi, Abu Khaythama hana mali, rajul miskin, lakini amemsikia Mtume alayhi salatu wasalam ametoa amri ya watu kuleta sadaqat na watu kuleta mali na watu kusimamisha amr na alam aljihad. Hawezi kustahimili kilichoko nyumbani chochote kidogo lete. Akaleta saa min tamr. Falamazahu almunafiqun. Huyo ndiye yule ambaye kama mshaisoma sura Tauba au kama mnaikumbuka bado sura Tauba, kwa wale wanaoisoma sura Tauba, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza sifa za munafiqin, akasema miongoni mwa sifa zao, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Na kuna wale ambao katika munafiqin miongoni mwa sifa zao ni wale ambao wanawakejeli, wanafanya lamz kwa wale wanaotoa sadaqa. Walikuwa wanakusudia nani? Wanamkusudia Abu Khaythama, kwa sababu Abu Khaythama alipokuja na pishi lake la tende kidogo, munafiqin wakasema inna Allaha, sikizeni maneno ya munafiqin, wanasema inna Allaha ghaniyun an sadaqati hadha, Mwenyezi Mungu ni mkwasi tajiri, hiki kijinusu kilo cha huyu bwana alichokileta cha tende chamsaidia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hii sadaka gani sasa? Allah ghani an hadhihi sadaqa, ghaniyun an sadaqati hadha. Hii ni lams. Lams afanyiwa, wanafanyiwa sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Wengine wakawa walia hasa kwa sababu la yajidu ma yunfiqun. Wale ambao walikosa kile cha kutoa kumpa Mtume alayhi salatu wasalam wakawa walia. Alia kwa sababu hana cha kutoa cha kumpa Mtume alayhi salatu wasalam, hakuna kitu. Na yule aliyekuwa na kidogo, kile kile kidogo akakileta, saa min tamr fatasaddaqa bih, na yule aliyekuwa na nyingi akaleta. Kwa hivyo huyu ndio alikuwa Abu Khaythama. Fa Abu Khaythama huwa alladhi tasaddaqa bi sa'in min tamrin inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falamazahu almunafiqun. Wale wanafiki wakaanza kumkejeli na kumfanyia istihza na kumfanyia sukhriya, kumchezea. Waanza kumchezea. Na maneno haya bado mpaka leo yako. Si kwamba yashakwisha wakati wake umepita, la, mpaka leo yako. Pengine Muislamu hana uwezo, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpa nafasi kubwa. Nafasi yake ni ndogo. Nafasi yake ni ndogo. Sasa siku anapokuja kutoa sadaka ya kile kidogo alichonacho, shilingi 20, atoe sadaka shilingi 50. Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya stihza hivi hivi kama wanafiki waliofanya stihza. Na hii ni kuonesha watu sampuli hii wanayo baadhi ya ishara au baadhi ya alamat au awsaf min awsafi an-nifaq. Hii ni alama. Sadaka gani sasa hii? Shilingi 50. Hata hao ni haya bana. Shilingi 50. Sadaka gani shilingi 50? Ndio uwezo wake Sheikh Abdul Rahim. Sawa wala la? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Katika mambo ya infaq hakuna taklifu. Yule aliye na uwezo au unatoa kulingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile alivyokuwezesha. Na maneno hayo utayazungumza kwa mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa saa. Leo kweli mtu anaweza kushangaa, mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemkunjulia katika riziki ana mahisabu makubwa makubwa ya mamilioni. Ukija ukimfuata na sadakati ya kujenga msikiti au kujenga madrasa, akikupa shilingi 100, ndio hapo sasa wafaa ujiulize. Vipi shilingi 100? Mtu ana عنده ملايين, هذا صاحب ملايين يعطيك 100 كيف؟ Lakini pengine ana udhuru wake. Pengine ana udhuru wake. Wakati mwingine unaweza kumuona mtu ana utajiri mkubwa, mali nyingi sana, lakini yote ile sio yake. Ni mali ambayo imefungwa katika madeni ya bank. Utajuaje maneno haya? Akishakufa ndio watu wanagundua. Maana wakati ule akishakufa ndio wale wote walio na mikopo yao wanajitokeza. Huyu alikuwa tumdai, na mwingine aseme sisi tulikuwa tumdai. Sasa wanachukua ile mali yake yote ambayo ilikuwa imewekwa rahani, wanaichukua. Kwa hivyo pengine ana udhuru wake pia, ikhwan. Usije mkandhania vibaya, mbona toa shilingi 100 au toa shilingi 50 na yeye ana mamilioni. Wazi ya Sheikh? Kwa hivyo huyo akawa ni Abu Khaythama. Ka'b bin Malik anaendelea na hikaya yake na hadithi yake, anatuambia. Anasema falamma balaghani annahu tawajjaha qafilan, iliponifikia habari Mtume alayhi salatu wasalam ashakwenda vitani Tabuk, ashamaliza vita, ghazwa imemalizika, wamesimamisha alam aljihad, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa watu wanarudi kutoka Tabuk, wanarudi Madina. Ka'b bin Malik asema falamma balaghani annahu tawajjaha qafilan, iliponifikia habari ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam sasa yuarudi, ameingia katika msafara yuarudi. Hadarani Hammi. Katika riwaya nyingine hadharani bathi. Wakati huo habari hiyo iliponifikia, Ka'b bin Malik yeye mwenyewe asema hadharani hammi au hadharani bathi, huzni pale pale ikaanza kunijia, hamu na gham ikaanza kunishika, ikaniingia katika moyo. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam raji, yuarudi, aid ila almadina. Wa tafiqtu atadhakkaru alkadhib, nikaanza kupanga urongo. Haya maneno ya Ka'b bin Malik yeye mwenyewe azungumza, yeye mwenyewe anatoa maneno haya katika hadithi, anazungumza Ka'b bin Malik yeye mwenyewe anasema watafiqtu atadhakkaru alkadhib. Hapo nikakaa mimi nikaanza kufikiria na kupanga urongo. Wa bimadha akhruju min sakhatihi ghadan, na jambo gani ambalo litaniwezesha mimi nitoke na niepukane au nipate kusalimika na hasira na ghadhabu ya Mtume alayhi salatu wasalam, nifanye nini? Madha a'mal? Sasa Ka'b bin Malik atuambia akaanza kufikiria urongo. Faida ya maneno haya ya ikhwan, wanazuoni wa hadithi wanasema fihi, katika maneno haya ahamiyat tadhakkuri almuslim aqibata madha almunkar au aqibata alithm. Kuna faida na umuhimu mkubwa wa Muislamu. Ka'b bin Malik atufundisha katika maneno haya kuwa Muislamu kuna umuhimu mkubwa saa zote akae afikirie aqiba ya jambo atakalolifanya litamletea nini. Sababu Ka'b bin Malik anasema nikaanza kufikiria, nikisema urongo itakuwaje? Itakuwaje nikisema urongo? Sasa napanga, si ashamua kwamba Mtume alayhi salatu wasalam yuarudi na kitu ambacho nitakifanya mimi nitamdanganya, nitasema urongo kama wanafiki wanavyosema urongo, na mimi nitasema urongo vile vile kama wanafiki. La, Ka'b bin Malik akaanza kufikiria aqiba ya kusema urongo itakuwa ni nini. Uislamu unatakiwa uwe katika manhaj, uwe katika msimamo huo. Wakati unapopitisha, wakati unapofikiria kwamba kuna jambo la makosa linaweza kufanyika au umeazimia kulifanya, la qadar Allah, fikiria ma aqibat hadha al-amr, jambo hili litafika wapi na itakuwaje. Ndio iliyomtia huzni Ka'b bin Malik. Kwa hivyo huzni sasa ishaanza kumwingia nani? Ka'b bin Malik. Anasema niliposikia tu Mtume alayhi salatu wasalam amefunga msafara yuarudi Madina, nikaanza kuingiwa na hofu na nikaanza kuingiwa na huzni na ham na ghamu kubwa ikaanza kunishika katika nafsi yangu. Wasta'antu ala dhalika bi dhawi ra'i min ahli, na vile vile katika jambo hilo nikaanza kutafuta ushauri kwa watu wangu wa nyumbani, wale watu walio na rai na akili nzuri. Na hii faida yake ayu alikhwa, tunafundishwa kupitia kwa maneno haya ya Ka'b bin Malik ya kwamba katika kila jambo la Muislamu anatakiwa atafute ushauri. Bayan ahamiyat madha? Ahamiyat at-tashawur baina an-nas, baina al-muslimin, wa amruhum shura bainahum. Waislamu na waumini kawaida mambo yao yanakuwa ni shura baina yao. Hujiamulii tu wewe jambo namna hii, mimi nimeamua kufanya hivi ni hivi. Sasa watu waja wakwambia ya fulani, ya akhi, ya sheikh, hili jambo ambalo wewe umeliamulia kufanya hivi, lakini kuna rai nyingine, Kuna jambo lingine, kuna fikra nyingine, hebu asema mimi sitaki kusikia maneno mengine, mimi ni hivi ni hivi, nishasema, nimeamua ni hivi. La. Isma, shawir al-ikhwan, ijlis ma'a ikhwanik, kaa na watu, anza kushauriana nao, nikifanya hivi itakuwaje, nikifanya hivi itakuwaje, nikifanya hivi itakuwaje, wa hakadha. Na wale unaoshauriana nao yajibu an yakunu min ahli ar-ra'yi wan-nush, wanatakiwa wawe watu ahl ar-ra'yi, watu wenye rai. ايش maana ya watu wenye rai? Yani watu wenye akili. Ukae na watu sufaha, watu wajinga, watu hawana mbele wala nyuma, wakaa nao katika rai kutoka kwao, watakupoteza, watakupa rai mbaya, watakupa rai ambazo hazikusaidii katika maisha, hazikupeleki katika mwelekeo mzuri. Kaa na watu kama anavyosema Ka'b bin Malik, watu waliokuwa na ahl ar-ra'i, watu wa rai, tena min ahli, katika watu wake, katika watu wake wa nyumbani, pengine ni mkewe, pengine ni watu wake ambao waliokuwa pale wamebakia. Na inaelekea zaidi kwamba walikuwa ni mkewe, kwa sababu kama ni wanaume hakuna Madina wakati huo, watu wako ghazwa Tabuk. Ar-rijal ahli al-iman mashaw ma'a an-nabii sallallahu, kharaju ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila Tabuk. Kwa hivyo waliokuwa pale ima ni wanawake au watu waliokuwa na ajizi fulani au dharura au udhuru iliyobakisha pale, au wanafiki. Na Ka'b bin Malik hawezi kwenda kwa wanafiki kutaka ushauri. Wakati umemalizika ayu ikhwa, kwa hivyo tutasimama hapa katika tamko hili la Ka'b bin Malik aliposema alitaka ushauri kutoka kwa watu ambao alikwenda akawashauri watu waliokuwa na akili katika watu wake nyumbani, ili wamsaidie, wampe rai na fikra, jambo hili atalitatua vipi Mtume alayhi salatu wasalam atakaporudi. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.